Selemani Mwalimu Gomez, sema Selemani Mwalimu.
Teacher Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu. Au ukipenda ute Mikidadi Omari Mikidadi.
Nakumbuka tukio lake hili.
Hiyo sasa sio hiyo.
Alipiga ile mechi ya
Kocha mimi Yanga amenifurahisha. Kila siku alikuwa anaambia kuna mchezaji wanafanya naye mazoezi wa kwetu. Kwanza Miraji tuzungumze kama neno kule Wydad wakaenda kuzungumza sijui nini na nini, hatima yake angalia NTV, wote angalia NTV, wote mkaangalia TV. Selemani Mwalimu akazungumza,
Pre-season kimenuka tukiwa pre-season.
ndio.
Kaondoka Wydad, si ndio? Hatua mwisho tumeenda kutangaziwa pale Simba Day, Selemani Mwalimu, umeona?
Ni mnyama.
Sasa hivi we. Yaani kesho mwanzishe Dumbia, Ibrahim Bacca, Dickson Job au na Bakari Nondo Mwamnyeto wapumzike. Wao una hatari. Alafu inga moja hapo ndio namba 10 kama anaingia ndani. Maana yake ushaongeza idadi ya watu hapa. Si ndio?
Ndio.
Alafu Yanga winga moja ndo anaika yenye spidi yule Mkomoro. Haona, alafu pale juu ndo unamkuta Shashamani. Huo ni moto. Chagamba sikwambie mtu, pre-season timu yako ndo unaiona.
Ndio.
Asikwambie eti mechi zile tumeficha 1 2 3, uongo. Uongo sio kweli. Wale pale Barcelona wakijiandaa ile ya Messi wana shida Selemani Mwalimu. Yanga wana shida Selemani Mwalimu wewe.
Walikuwa wanataka wavuruge.
Mwananchi hana shida Selemani Mwalimu.
Alikuwa
Wanatule pale wana Shashamani. Wewe unataka striker gani?
na
Stua. Kitu ambacho Chagamba mimi nilichofurahi. Sasa jamii ndio imeona kama viongozi wetu sio watu wa mpira na viongozi wetu waongo. Sijui unaelewa kipindi ambacho mimi wao sasa machao wanakuja juu, haya kipo wapi?
Waongo vipi hapa? Haya Miraji, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kipo wapi? Mimi jana nimeongea jamani, hela ikai benki.
Ngoja.
Oh, matajiri wote hela inakaa benki.
Ngoja Miraji, ngoja.
Hela ina namba zako hapo.
We nani?
Wydad, vipi mbona imebadilika sasa jamani, naona Jangwani. Ndio hiyo. Ndio hiyo, basi sawa, haina shida. Deal done. Kwa Selemani Mwalimu weka mshahara wako unaotaka.
Karibu Finest, karibu Touchline, karibu stesheni ya Posta kutoka jijini Dar es Salaam, mahali pekee ambako tunazipika stori za kisoka na kukuletea kwako wewe kwenye kio chako hapo ulipo. Kwa KingBet akitupa nguvu kubwa sana ya kuonekana mbele yako, akikupa option tofauti tofauti, malengo yake kila mkeka uliopo pale KingBet utakaobetia uweze kujishindia kama utazitumia option zake vizuri. Hapa sasa hivi tuna wane hapa ambayo unatakiwa kuipa tu timu ambayo una uhakika ina uwezo wa kuongoza goli moja. Na mara baada ya timu hiyo kufanya hivyo, basi ujue tayari mkwanja wako utaukuta kwenye akaunti yako ya KingBet, na ni wale wale ambao wanakurudishia mara 150 iwapo mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Tuko pia na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Na muda sio mrefu tutakufahamisha kwamba Kauga Kanzu Classic wanapatikana wapi tena ili kukusogezea wewe huduma karibu kabisa na ulipo. Usisahau tuko na Serenti Sauna, hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezo, yakupa huduma kama sauna yenye uwezo wa kutoa sumu pamoja na taka mwili, lakini pia yenye uwezo wa lakini pia iko spa, massage pamoja na stima, zote zinapatikana Serenti Sauna, wanaopatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam, na wao pia wamekusogezea huduma karibu na ulipo, na nitakufahamisha ni wapi ambapo unaweza ukapata Serenti Sauna mbali na pale Tabata Kinyerezi. 10 Below anakupa t-shirt kali, jinzi kali pamoja na chepe kali, akipatikana Sinza Mori. Na ukifika pale 10 Below waambie tu ya kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest Online ili kuweza kupata punguzo kubwa zaidi. Ukiwa kama mwanafamilia wa Finest, na faida yako wewe ni kupata huduma kokote kule kwa mtu ambaye unamuona kwetu kupitia kodi ya Finest Online. Unayemwona mbele yako ni Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji. Yanga bwana wamefanya kile wanachokifanyaga misimu yao yote. Lazima waondoke na mchezaji mmoja ama kiongozi mmoja ambaye ameshafanya kazi na Simba msimu uliopita. Lengo lao kumchanganya Miraji mara moja, lengo lao kumchanganya mwenyekiti, lengo lao kumchanganya Mikidadi Omari Mikidadi. Selemani Mwalimu Gomez ni mwananchi. Dakika 40 tu zilizopita, naomba nikae kabla sijamalizia majina yako au niendelee na majina?
Awe, endelea mwanangu.
Dimitar Pantev, kapteni kutoka Ubelgiji, Patrice Lumumba, Sunzu kutoka Mwanza, Okwi, Luis Jose Miquissone,
Che Guevara, Ibrahim Traore, Sunzu, Emmanuel Kaya Ndaokwi, endelea. Aruna Moshi Bobani, endelea. Nelson Mandela, Diego Armando Maradona, Pele,
Maradona, Hussein Shabalala Ugo, Clatous Chota Chama, Senzo Mbatha Mazingiza, Haji Sunday Manara.
endelea. Endelea. Ya, endelea.
Hapa anamalizia Selemani Gomez mwalimu ticha.
Ya, teacher.
Omar Mikidadi ana hali gani kwa sasa hivi?
Endelea. Endelea Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hawajajua.
Hujaeka.
Hapa tulikuwa tunataja waliotoka huku akaenda huku.
Hujaeka.
Hapa tulikuwa tunataja waliotoka huku.
Waziri Junior Shentembo. Hujaeka. Mwanangu Buba Jamel.
Alishaondoka Peter Shalulile Shashamani.
Mbona Shashamani. Sasa hivi wananiita Shashamani.
Sheikh Ibrahimu. Wanakuita Shashamani.
Ndio lipo namba 1.
Ibrahim Dumbia.
Dumbia. Dumbia bado, Dumbia bado.
Hawajakupa.
Bado hajanipa ila Shashamani.
Ukiona hivyo Dumbia hajakupa ujue kuna shida.
Wanasubiri Dumbia akosee tena ndo anipe. Kwa sababu mimi wananipaga mijina misongoro. Si unaona Shashamani. Shashamani wananiita watu wa mpira afu wachache.
Wachache sana.
Lakini Buba Jamal kila kona Buba.
Freshi.
Wala wala.
Miraji, nianzie kushoto.
Kokote anzia baba. Kokote baba, alhamdulillah.
Kwema lakini.
Yaani Mwenyezi Mungu amenijalia siku ya leo Chagamba.
Mzima.
Da, nimekuwa mtu wa furaha sana.
We.
Chagamba. Nimekuwa mtu wa furaha mno Chagamba. Unajua Chagamba, mimi kuna baadhi za interview nikifanya na wewe natishiwa sana maisha.
Imeanza saa ngapi? Bado yale mambo yapo.
Tena makubwa, hata message ninazo, ukitaka nikuonyesha na kuonyesha. Yaani ushahidi ninao. Yaani siongei kitu kwa samjo samjo, naongea kitu kwa ushahidi, ushahidi ninao.
Yaani bado una
Na hizi message hata ukinipola simu yangu, Abduli anazo. Yaani familia yangu yote wanajua kinachoendelea nini.
Wanajua.
Kwa hiyo ikiwa nganga wanangu wanajua waanzie wapi.
Mimi ngoja. Ngoja. Yaani sababu ya kutishiwa maisha ni Selemani Mwalimu au?
Santemu mimi sinawagusa mabosi wao. Sasa machawa wanakuja juu, haya kipo wapi?
Haya Miraji, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kipo wapi? Mimi jana nimeongea jamani, hela ikai benki.
Ngoja.
Oh, matajiri wote hela inakaa benki.
Ngoja Miraji, ngoja.
Hela inakaa benki, kakwambia nani hela inakaa benki?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Miraji, ngoja.
Hela inakaa mkononi wewe Chagamba, hela inakaaje benki?
Miraji.
Hela ikikaa benki ukienda pale, umeona? Picha linaanza ule mlango unaingia benki umeandikwaje? Umeandikwa jina lako pale. Si umeandikwa benki fulani ndio yenye hela yao hao.
Sawa, lakini Miraji, mimi juzi hapa ni sawa, juzi mimi nilikuwa Selemani Mwalimu Gomez, sema Selemani Mwalimu.
Wewe unaenda kuomba. Sasa chako unaombaje? Teacher Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu au ukipenda ute Mikidadi au Mali Mikidadi.
Nakumbuka tukio lake hili.
Hiyo sasa sio hiyo.
Alipiga ile mechi ya Muungano, alimuiga.
Alimuiga Gift Kitambala.
Sasa ukumbuki mpaka zakazakazi akasema hata hii mnaiga, umesahau baba.
Sasa ngoja. Sasa sikiliza, usinisahaulishe Miraji.
Alipiga hiyo. Ndio.
Ni mwananchi. Sasa kuna kitu kinachanganya. Juzi wakati mnatambulisha wachezaji wenu pale, mkasema kwamba kuna watu walipeleka maneno kule Wydad, wakaenda kuzungumza sijui nini na nini, hatima yake angalia TV, wote angalia TV, wote mkaangalia TV.
Aha. Ndio.
Selemani Mwalimu akazungumza.
Ticha na nguruma.
Kwanza alianza kwa unyonge, ndugu zangu,
Anataja mpaka uwanja ndege sehemu alipo.
ndugu zangu wana Simba, kijana wenu tena huyu hapa. Sasa leo subiri.
Chagamba. Aha.
Leo asubuhi mimi nimeona micharazo kwanza kaiposti akasema jamani amkeni kumekucha.
Na kumekucha kweli.
Sasa micharazo si mongo mongo. Mishazoea micharazo mongo mongo, nikaangalia ile.
Mongo mongo, Micharazo akikupa taarifa ya Yanga kweli. Micharazo akikupa taarifa ya Yanga kweli kwa sababu ndio chama lake na analifuatilia kiundani sana.
Sasa mimi kinachonishangaza, mchezaji juzi katambulisha anacheza Simba na akakubali. Leo ametambulishwa Yanga. Na kitu ambacho mimi Yanga amenifurahisha, kila siku alikuwa anaambia kuna mchezaji wanafanya naye mazoezi wa kwetu. Kwanza Miraji, tuzungumze dili ya Selemani Mwalimu, umechukuliaje?
Unajua Chagamba kwanza wewe janja sana. Yaani wewe Chagamba wewe janja. Alafu kinachonikera kutoka kwako, Chagamba unapoteza kumbukumbu.
Zipi tena?
Yaani wewe Chagamba unastuka si mchezaji kumtambulisha afu baadaye sio wetu. Manzoki ilikuwaje?
Sasa yule si ajenda Yanga.
Manzoki ilikuwaje?
Tena yule amkumtambulisha alikuwa kwenye mkutano.
Kabisa. Na akasema sitokuja kuchezea timu ya manyoka nyoka tukajua wetu hatua mwisho.
Sio kuma akaondoka zake tena.
Sasa unastuka vipi kwa ticha? Chagamba ipo hivi. Mimi taarifa ya ticha wala mimi haijanistua. Kwa sababu sio yule mchezaji ambaye alinipa kitu kikubwa sana msimu ulioisha. Na katika mchezaji ambaye nimemkumbusha sana majukumu yake kwa muda mrefu sana ni ticha.
Kwa muda mrefu.
Kwa lugha kali, kwa lugha ya comedy, sijui unanielewa, ni ticha Selemani Mwalimu.
Ndio.
Si ndio? Ni mchezaji ambaye Chagamba anaweza akakupa goli 10 lakini sio zile goli za maamuzi.
Ndio.
Akikupa goli ya maamuzi ni penati, si ndio? Sasa hatuelewi ni upepo, Mona ulimkataa kwa sababu ni maisha mpira, yupo Jangwani sasa hivi. Inawezekana Chagamba akaenda kuwaka, akafunga sana magoli ya maamuzi kwa sababu wachezaji sisi tumewaona hapa hapa ndani, Mona wakiwa sehemu fulani hamna kitu, akaenda sehemu fulani hamna kitu.
Ndio.
Mmoja hapo Ibrahim Ajibu amekuwepo pale Simba takriban miaka 6 mpaka 5 kwa sababu katoka B Ibrahim Ajibu.
Ndio. Ndio.
Lakini hakufanya makubwa. Alivyoenda Yanga Ibrahim Ajibu ulimuonaje?
Alikuwa mchezaji tegemeo.
Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo inawezekana Selemani Mwalimu Chagamba upepo nyamani ulikataa. Si ndio?
Ndio. Ndio.
Amekwenda Jangwani, si ndio?
Inawezekana Chagamba kwa watu ambao walikutana nao Jangwani akaongeza juhudi akawa Selemani Mwalimu yule wa Fountain Gate.
Ndio.
Maisha mpira wa kawaida. Kwa hiyo mimi taarifa Selemani Mwalimu kutoka Unyamani au kutoka Wydad Casablanca kwenda Yanga, mimi Chagamba kiukweli wala haijanistua. Kitu ambacho Chagamba mimi nilichofurahi, sasa jamii ndio imeona kama viongozi wetu sio watu wa mpira na viongozi wetu waongo. Sijui unaelewa?
Waongo vipi hapo?
Kipindi ambacho mimi naongea, natishiwa maisha, natumiwa message za ajabu ajabu, watu kutetea mabosi wao. Sasa hivi umeona Chagamba, kama viongozi wa Simba wameshindwa kumbakisha mchezaji ambaye hana pressure, kwa sababu Selemani Mwalimu Simba alikuwa hana pressure.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye Chagamba tumemaliza naye msimu wala kulikuwa hakuna kelele yoyote, si ndio? Tumeondoka naye pre-season, kimenuka tukiwa pre-season.
Ndio.
Kaondoka Wydad, si ndio? Hatua mwisho tumeenda kutangaziwa pale Simba Day, Selemani Mwalimu, umeona?
Ni mnyama tena.
Sasa hivi tunavyoongea ipo kwenye pipa, umeona?
Anarudi.
Kesho asubuhi anaungana na Chama.
Ndio.
Tukaona baridi na pale Selemani Mwalimu, umeona yeye mwenyewe kaongea. Sasa hatujajua kama ile interview ya kitambo au mpya.
Itakuwa kakosea njia labda.
Hatujaelewa pale, si ndio? Kwa sababu tayari umeona akili ishakuwa pagali tena, akili ishakuwa samjo samjo.
Pagali.
Sisi tunaruka tu.
Ndio. Ndio.
Yaani hata ukitukana sisi tunaruka tu.
Ndio.
Tunaona kama vile mdundo tu. Sijui unanielewa? Sasa Chagamba, kama viongozi wa Simba wameshindwa kumbakisha mchezaji ambaye hana pressure, wewe Chagamba wanaweza kumsajili mchezaji mwenye pressure?
Ngoja kwanza, hivi yule mchezaji kwamba
Chagamba, hebu jiongeze. Hebu jiongeze baba. Jiongeze. Jiongeze Chagamba. Chakula cha bei rahisi Chagamba, una njaa unashindwa kununua kula. Chagamba unaweza kununua chakula cha ghali.
Haiwezekani.
Kwa sababu Chagamba maisha yanaanza kama hatua. Umeona?
Ndio, ndio, kama hatua
Maisha yanaanza kama hatua. Unatoka hatua hii unasogea hatua hii. Na vyakula hivyo hivyo Chagamba. Wewe unataka kuniambia Chagamba Miraji mara moja wa msimu ulioisha ndio Miraji mara moja huyu?
tofauti.
Kwa sababu Chagamba hata kwenye ukuaji nabadilika.
Huu kibonge kidogo.
Sasa hivi Chagamba mimi mpaka kwenye ndevu nina mvi. Si ndio?
Hizi mbwa zilikuwepo?
Miaka miwili nyuma mitatu ilikuwa hakuna Chagamba.
Sawa.
Lakini sasa hivi mara moja naenda kwenye udigala. Kwa sababu hata ukiangalia umri wangu Chagamba, mimi nikikutajia umri wangu Chagamba, mimi nipo kwenye udigala.
Unaondoka.
Si ndio?
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ni mabadiliko ya hatua, si ndio? Sasa kama tunakuja kwenye mabadiliko ya hatua, viongozi wa Simba wameshindwa kupiga hatua ambayo haina pressure. Chagamba wanaweza kupiga hatua yenye pressure.
Yaani kwanza mimi sijaelewa kwamba
Ndio maana nikakwambia Chagamba, wote wale Samjo usiwatetee. Yaani usikae upande wote wale wanazingua. Sasa umeniamini? Selemani Mwalimu, Chagamba na mimi napongeaga hela ikai benki. Chagamba nielewe.
sasa nataka ikae wapi?
Tajiri hela haiki benki, tajiri hela anaweka mkononi. Ndio maana watu wanakwambia pesa kiganjani. Maana yake pesa ipo kwenye simu yako. Unapoenda kuongea na mchezaji 1 2 3 pale pale unachukua simu yako unahamisha miamala. Sasa Chagamba kama dude lipo benki, haya Selemani Mwalimu nafikiri kasajiliwa wapi? Kasajiliwa kwenye ndege yule.
Kama karudi na mtu.
Haya. Haya viongozi wa Yanga wangesema ndo atue waende benki wangempata. Maana yake sasa wangemkuta tayari ipo Msimbazi. Lakini watu hapo hapo kwenye benki kwenye ndege wamefanya miamala. Hapo hapo kwenye ndege watu wameita benki. Cha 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 cha. Wameingiza kule. Wewe ndio wanataka hela tu. Nani? Jirani, haina noma. Selemani mi fresh, haina noma. Basi oya oya. Watu wamemaliza. Wewe unasubiri uende benki. Haya umeenda benki, network imepotea.
Akili yangu inanituma Miraji.
Subiri, umekwenda benki, network inasumbua. Kwa sababu yale mambo ya mitandao, chuma imesumbua. Alafu ile ndio wanakuambia tunakupa dakika 2. Kinatokea nini?
Mimi
Kinatokea nini? Alafu mimi nashangaa. Unajua Chagamba, sifa la lile taifa hela wanaika ndani.
wapi?
Kwani hujui sifa lile taifa?
Yaani wale wanaishi na mzigo.
Sasa mimi nashangaa yule mwamba anaikataa sifa yao, anasema sifa yao mzigo benki.
Sawa Miraji. Chuma
Sasa umeona? Sasa Chagamba kama Selemani Mwalimu Gomez. Unajua Chagamba, umeona taarifa Gomez? Hakuna hata mshabiki wa Simba ataistuka. Hamna.
Akushtuka watashtuka, yani ghafla.
Hakuna. Yaani watastuka kama viongozi wetu waongo, lakini hawezi kustuka kwenye kiwango. Kweli mimi nakwambia Chagamba, kiwango cha Selemani Mwalimu kwa msimu ulioisha kwa Simba ile, alafu hata goli 12 ya kufikisha.
Kiwango cha Selemani Mwalimu.
Chagamba hapana.
Sasa ndo anaonyesha kwamba sasa hivi ndo anaenda kuonyesha.
Hapana Chagamba. Anaenda kucheza wapi pale? Yanga wamefanya vile makusudi kwenda kutuonesha mabosi wetu aina gani. Wao wanavyofikiri Yanga wanashinda Selemani Mwalimu. Yanga wana shida Selemani Mwalimu wewe.
Walikuwa wanataka wavuruge.
Mwananchi hana shida Selemani Mwalimu.
Alikuwa
Wanatule pale wanashashamani. Wao wanataka striker gani?
na Mzize anakuja.
Selemani Mwalimu basi labda uniambie Muungano au Mapinduzi. Ndo atacheza huko.
Au yani Miraji mimi sijaelewa. Yaani hapo kuna Miraji.
Mzizi anakuja. Haya una shashamani, una tule.
Miraji.
Wale mwanamume umemuona alivyoenda juu.
Kuna mmoja hapa alikuwa anaficha jambo.
Yule Yanga atambusti mpaka atawaka yule. Subiri tupo.
Nani huyo? Nani?
Yule Tule, wasubiri asafirishwe mkoa mmoja tu. Subiri.
Anafanywa hivi.
Si anaenda Zanzibar? Wasubiri usikie bwana wamefuka kidogo. Yaani wamefika Unguja afu kuna sehemu ameenda. Alafu tukirudi hapa utaona utamwona yule Tule atafunga magoli mpaka na ndevu zile. Tupo hapa.
Miraji, hem
Wao unawajua wale kitaka lao. Sasa wale wamefanya makusudi kwenda kutuonesha sisi hela zikae benki.
tuongee kitu kingine.
Wale walivyoandika pesa ipo benki, unavyofikiri wale wanatania.
Wakaandika
Wamekuonesha benki network imepotea. Yaani umeenda benki network imepotea.
sawa, lakini Miraji kuna jambo mimi nataka tuzungumze. Hapa kuna pande hizi. Kuna moja pande kama haikuwa inazungumza ukweli basi ilikuwa inaficha. Upande wa mchezaji, upande wa Young African na upande wa uongozi wenu. Ndani ya siku mbili Miraji dili limebadilika.
Wewe Chagamba,
Kuna upande Miraji hapo ulikuwa na shida ujue.
wewe Chagamba, mimi juzi nimetoka kukwambia. Juzi nimetoka kukwambia. Chagamba unahitaji nusu fainali, unahitaji fainali. Unashindwa kumsajili Faisal Salum, unaweza kumsajili Gilimugisha kwa sababu ndio wachezaji ambao Chagamba hao. Wewe ni kama mchezaji kama Gilimugisha au Shashamani.
Umri unaruhusu,
Hivyo Chagamba una Shashamani, una Gilimugisha, una Kamara. Hivyo Chagamba unavyozungumza mimi naitaka robo fainali au nusu fainali, hakuna mtu anaweza akakuelewa kwa mbali.
wanakuelewa kwa sababu tayari wale ni wachezaji ambao
Sijui unanielewa kwa sababu unaongeza na kina Chama. Mbona unaongeza na kina Ismail Tule, unaongeza na kina Lucien Derock, hao wachezaji washacheza kwenye haya mahatua, si ndio? Unaenda kuongeza na wachezaji vijana, alafu unaenda kuongeza na wachezaji kidogo wakongwe lakini bado wapo kwenye fomu, si ndio Chagamba?
ndio
Unaenda kumleta mchezaji mashindano ya kimataifa, umeona bado, si ndio? Alafu ukija kuangalia Chagamba, watu wanasema tumpe muda. Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja, chakula cha kushiba unaanza kukiona kikiwa kwenye sahani.
kwamba hichi mimi nashiba hichi.
Mimi nakwambia chakula cha kushiba unaanza kukiona kukiwa kwenye sahani. Yaani bimdasha kipakua tunaambia mama inatosha.
Hapo ndio.
Hapo mama inatosha. Leo hapana huko sifiki, inatosha hiyo. Unajua hiki mimi ndo nashiba. Hiko ndo chakula. Chagamba sikwambie mtu, pre-season timu yako ndo unaiona.
Ndio.
Asikwambie eti mechi zile tumeficha 1 2 3, uongo. Uongo sio kweli. Wale pale Barcelona wakijiandaa ile ya Messi wale. Wapeta mechi 10 wanawaka vile vile. Wewe ficha kodi njoo. Unakula 5 unakula 6.
Kwa pale mlikuwa mfichi chochote.
Chagamba Dumbia ndio yule yule.
Yule ambaye ikipigwa anairudisha ilikotoka.
Yaani yule Dumbia Chagamba kwenye hizo goli 15, unajua kwa nini atafika? Kwa sababu Chagamba ukiangalia ligi ya NBC na ligi CRDB, kwa uchezaji wa Simba, kwa timu ambazo wanazokutana nazo ukiacha Azamu, ukiacha Singida Black Star, ukiacha Yanga, hizi timu zingine Chagamba, si ndio? Simba wanatengeneza nafasi mzima.
Ndio.
Wanatengeneza?
Yaani wewe malizia.
Yaani malizia sasa, zile malizia Dumbia anakupa. Lakini mchezaji ambaye Chagamba, yani robo ya nafasi, si ndio? Ndio stake ambayo alikuwa anatakiwa Simba kuwa na malengo ya Champions League robo finali au nusu finali. Ndio maana mimi yule Chagamba sijamchukulia dhamana Champions League. Wewe umeona mimi nimemchukulia dhamana Champions League?
Hapana, hapana.
Kwa nini nimemchukulia dhamana ndani?
Kwa sababu unajua timu wapinzani wako unawajua.
Kwa sababu ndani najua Simba akicheza na Pamba, Simba anatengeneza nafasi ambayo mzima yule akose atafunga.
Kwani
Lakini ile robo ya Champions League, yani mchezaji anahitaji robo ya nafasi. Ndio kama Shashamani. Wewe ukitaka kumuona Shashamani noma, nenda kairudia ile penalty ya juzi ya Yanga. Yaani jinsi alivyokuwa anaitafuta. Mwangalie yule Shashamani. Sasa wachezaji kama wale Chagamba ndio walitakiwa wawepo nyamani sasa hivi. Alafu Chagamba ile timu wala sio kusajili michezaji 8 9. Ile timu Chagamba wachezaji wa kigeni walikuwa wanatakiwa 4 tu. Umeona?
Wanne.
Wachezaji wa ndani hapa mmoja, yaani ndo hamna tena, ndo huruma, serikali imekoroma, wananchi wamekoroma, ndo wawili. Basi. Hey, yani ile timu Chagamba kama ningekuwa mimi sio mzee wa Samjo kama mabosi walikopo unyamani. Ile timu ni inadondosha na mume wa nne tu.
Yaani mimi Miraji mpaka sasa hivi kuna kitu najiuliza.
Nadondosha pale mbele pale Chagamba pale nakuletea Shashamani, hapa chini hapa nakuletea Kamara. Umeona? Alafu hapa juu hapa nakuwekea yule yule mwanamume Ibrahim Jabali. Si unaona Gavi, si ndio? Alafu kwenye upande huku wa Shomari Kapombe, mimi nisingemsajili Chilambo. Umeona, ningemwacha Duchu kwa sababu Shomari Kapombe anakuja, ningeenda kukuchukulia mashine kama Keita ya kimataifa hiyo Chagamba hiyo.
Ya kimataifa hiyo.
Hiyo Chagamba inapanda kama inashuka. Yaani speed ile ile. Alafu mimi nimefunga. Alafu hapa ndani ndio kwa mbali namwangalia Bakari Msimu. Njoo bwa mdogo uchukue fungu lako la mwisho. Nimemaliza.
Miraji
Timu ishajitegemea, lakini Chagamba angalia. Watu wameenda kuongeza idadi kwa sababu ile, umeona? Pesa ijae tu, pesa itoshe, wanataka kutuumiza sisi. Sasa Chagamba kwa Selemani Mwalimu, Yanga ndio ameenda kutuonesha kama kweli hela zenu bado zipo benki na benki network imepotea. Yanga hawana shida Selemani Mwalimu. Kweli mimi nakwambia Chagamba. Wewe ukiangalia ile Yanga Selemani Mwalimu mechi ya maamuzi anacheza wapi?
ndio utaona kesho.
Kesho. Yeye yule hata sabu haekwi. Sio kesho tu yule. Sio kesho tu. Wewe unajua Yanga kwenye maamuzi yao.
Afu kule atafunga Miraji.
Sasa hivi wenyewe Allan Okello wenyewe washaanza kumpigana na do.
Na doa Allan Okello ashaanza kumpigia. Yaani pale Yanga ukisikia umemsajili namba 10, Allan Okello anaenda kukaa benchi.
Do, itakuwa hatari.
Kwa sababu Yanga lazima atumie viungo watatu.
Sasa nimesikia bado kuna watatu.
Yanga atatumia viungo Yaani chini unaweza kumkuta Duke, umeona? Juu kumkuta Mudathiri haya. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Alafu winga moja hapo ndio namba 10 kama anaingia ndani. Maana yake ushaongeza idadi ya watu hapa. Si ndio?
Ndio.
Alafu Yanga winga moja ndo anaweka yenye spidi yule Mkomoro. Hapo alafu pale juu ndo unamkuta Shashamani. Huo ni moto juu ya moto.
Na mnakutana nao kesho.
Unaozungumzia. Kesho hiyo ni dabi.
Sawa Miraji. Mimi unajua mpaka sasa kuna jambo mimi nataka nikuulize afu kama unalikimbia. Yaani kila nikijiuliza imekuwaje ndani ya siku mbili mchezaji amevua jezi nyekundu akavaa kijani.
Chagamba, watu wanataka hela wewe, watu wanataka hela.
Picha hii.
Kwani wewe unafikiri Chagamba ile Wydad waliosema bwana mzigo wenu hamjalipa? Chagamba mzigo sisi kama sio kama sisi hatujalipa. Mzigo tulielewana na uongozi wa mwanzo. Tulipe kwa hatua kwa hatua, si ndio? Wale viongozi wa mwanzo walivyoondoka madarakani au walioingia sasa hivi wanataka keshi. Kwa hiyo kile kichatu kidogo wakakirudisha. Si ndio? Baada ya kukirudisha hawa wanasema ongezeeni, leteni mzigo wote. Sasa Chagamba, angalia hizi siku zote sisi tulikopo wapi? Haya, na Yanga baada ya kugundua hela zetu zipo benki wakaona benki network imepotea. Wao wameenda kufanya network juu ya Yanga huko.
Na
Selemani Mwalimu kakaa, kumbe mtu alokaa naye msajili wa Yanga. Haya, ingiza namba zako hapo.
We nani?
Wydad, vipi mbona imebadilika sasa unyamani naona Jangwani. Ndio hiyo. Ndio hiyo, basi sawa haina shida. Deal done. Kwa Selemani Mwalimu eka mshahara wako unaotaka. Katangaziwa kwenye ndege.
Wacha. Yaani Miraji unajua
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, duniani kote angalia Chagamba. Timu akiendesha Mchina, timu akiendesha Muhindi. Angalia afu mimi utanipa majibu.
Mimi binafsi
Mimi ndio maana nikwambia Chagamba alipotutoa mpaka alipotufikisha tunashukuru. Chagamba mpira unahitaji mabadiliko, ndio maana Ferguson baada ya kuona mpira umebadilika akaona huku siko.
Tenda kudhalilika mimi huku.
Ferguson mwenyewe alivyoona mpira una mabadiliko akaona huku siko. Sasa Chagamba, kwa nini tusiamini kama mheshimiwa muda wake umeisha? Kwa sababu Chagamba yani tunaongopewa zaidi ya kuongopewa. Kama umeshindwa kumsajili mchezaji hana pressure tena kwa mkopo, uliondoka naye mpaka pre-season na hakuna mshabiki wa Simba aliostuka kusikia Selemani Mwalimu kaenda Yanga. Ila kitu ambacho kilichomstua yeye kuona sasa hatuna uwezo kumsajili mchezaji mwenye pressure. Mchezaji ana pressure umeshindwa, wewe unaweza kumsajili Faisal wewe? Alafu angalia mikataba yetu wanavyoivunja. Tofauti na maelewano. Sasa tunamnunua sisi, anamnunua bosi. Umeona? Au anamnunua Chaguo. Kwa sababu Faisal kuna sehemu tatu. Bosi, hela ipo benki. Si ndio? Chaguo kila mwaka mtachagua. Au nyinyi mtoe chenu mfukoni.
Ai, sasa hii mpya. Hii kampeni mpya.
Hata tuelewi.
Hii kampeni mpya.
Chagamba mimi nakwambiaje hatufiki wala tusiongopeane hapa.
Asema kikubwa msimu uanze.
Wewe bwana, wewe bwana wewe. Hela kama ipo si utukopeshe, tutalipa kidogo kidogo.
Nyie mtalipa, mnalipaje nyie?
Si tutanunua hivyo hivyo kidogo kidogo mahitaji, tukopeshe. Wewe toa mzigo kamchukue mlete. Jamani nimemleta, lakini nimekukopesheni. Bado idadi yenu ipo chini afu uone.
Mtakataa.
Hatuwezi kukataa, sisi tutashambulia kwa sababu gani? Yule mwenyewe unaweza kumtengenezea tangazo, si ndio? Kila jezi yake moja. Chagamba ukatengeneza kitu fulani. Chagamba kuna mzigo fulani sisi hatuwezi kufanya. Na timu ikiwa inapata matokeo mazuri. Hatupati. Haya, tumekwenda ngao kule pa, umeona? Jangwa limeungua. Unatarajia nini na yule tumembusti? Jezi zinakuwaje sasa?
Na tena hela. Miraji, Miraji, sasa sijajua ndugu yetu Mikidadi atakuwa na hali gani?
Mipangilio tu.
Anamfuata kule kule au inakuwaje?
Mikidadi yeye ni mshabiki wa Selemani Mwalimu.
Anamfuata huko huko
Yaani Mikidadi kama mimi niko mshabiki wa Chama. Ndio maana Chama alipoenda kokote sijawahi kukibeza kiwango chake. Ila nilimlaumu Chama kwa nini katuacha Bila kutuaga.
bila kuaga.
Wakati sisi Chama tulimtetea kwa kila hali. Sasa kwa nini yeye sisi hajatutetea sisi mashabiki?
Lakini mbona aliaga?
Ndio maana mimi Chama hata alivyoenda Yanga nilimtakia kila la heri. Chama katoka Yanga karudi Singida nimemtakia kila la heri. Chama karudi Unyamani nimemuuliza swali moja, Chama ukitaka mimi na wewe tulimalize bifu letu, kwa nini hujatuomba msamaha? Kaniomba pale Terminal 3. Mara moja yaishe.
Ah, kwa mnamalizana.
Mimi na Chama sasa hivi tumemalizana.
Ai, hiyo imeisha sasa hivi.
Kwa sababu kuhusishwa Chama kwamba msamaha nilikuwa napiga kelele peke yangu, wengine wote wamekaa kimya. Kwa hiyo Chama kanifuata peke yangu, kaniomba msamaha mara moja, kausha, ameisha. Sisi wanamume tumalize.
Tumalize, tumalize.
Kwa hiyo mimi na Chama fresh.
Miraji, kesho ndo dabi yenyewe. Mechi ambayo ukifungwa sio tu kunyang'anywa kile unachokigombania, bali kuna heshima pia unaweza ukaipunguza. Na kinavyozungumzwa mtaani ni kwamba mechi ya kesho inaweza ikaonyesha nani kasajili vizuri. Ni kweli?
Chagamba, unajua mchezo wa dabi Chagamba, unaweza ukashinda usiwe bora na unaweza vile vile ukashinda ukawa bora. Ni mchezo ambao Chagamba una manyangunyangu mengi, haueleweki kwenye matokeo yake. Lakini Chagamba, Hayo manyangunyangu yote, si ndio? Maandalizi yanaanza nje.
Ndio.
Haiwezekani Chagamba unaenda kupambana na Yanga alafu timu yako ina vipande vitatu. Humfungi Yanga.
Ukiwa vipande vipande na kaongeza kingine leo.
Kipande Jairuti, kipande Mangungu, kipande Mo. Bado kipande kimoja Miraji mara moja hivyo vinne.
Si ndio cha leo?
Wewe unaendaje kumfunga Yanga hivyo Chagamba? Hata kama una kikosi kilichokuwa kizuri. Wewe Chagamba, angalia ile michezo mitatu mfululizo tuliocheza na Yanga. Angalia hali ya viongozi ilikuwaje, mapambano yalikuwaje. Na kipindi kile Chagamba sisi ndio tuna timu bora kuliko hata Yanga. Yanga sasa hivi ndio washajitafuta. Kuna wachezaji wenyewe binafsi wanaweza kaamua mechi. Kipindi kile Chagamba unaona Chagamba, Yanga mtie maji mtie maji.
Wao wenyewe.
Sijui unanielewa, lakini sasa hivi angalia ile Yanga. Alafu angalia hali tuliokuwa nayo sisi. Chagamba tuna mchezo mgumu sana sisi kuliko hata Yanga wenyewe.
Kaa pembeni. Salumu, kaa hapo wewe una hela bwana, kaa hapo.
Sijui unanielewa? Tuna mchezo mgumu sana sisi kuliko hata Yanga.
Kuliko hata Yanga wenyewe.
Kwa sababu Yanga unaona Chagamba. Yanga unaona, si ndio? Juzi kati hapa kuna jambo fulani waandishi wa habari na mashabiki wakataka kulikuza. Lakini angalia wenyewe Yanga walivyolimaliza.
Lilisa dakika 3.
Wameona kabisa kama kiongozi yoyote katika wale ambao waliofanya ile tukio akitoka mbele akijibu jambo lolote kuhusu lile jambo litakuwa kubwa. Wote wamekaa kabinyau, wamemaliza jambo kimya kimya, wameondoka siku yao mwananchi. Watu Chagamba wanagongeana tano, maisha yanaenda mbele. Chagamba ule ndio umoja, lakini angalia sisi siku ya sherehe yetu viongozi wazazi wetu pale wanalumbana.
Watoto mnaangalia.
Watoto tunaangalia baba na mama wanapigana Chagamba, unatarajia watoto watakuwaje? Kuna furaha.
Sawa. Kwa kesho mnaanza
Mama analia chumbani Chagamba, unaweza kwenda kumgongea kumwambia mama mimi nina njaa.
kwa Miraji pale mbele mnaanza nani kesho?
Wapi?
Sasa pale mmebaki na Dumbia mbele.
Ah, wewe Dumbia sio mechi ya kuanza kesho wewe. Ah, wewe. We! Yaani kesho mwanzishe Dumbia? Ibrahim Bacca, Dickson Job au na Bakari Nondo Mwamnyeto apumzike? Wewe una hatari wewe.
Kwa mnaanza nani?
Mpanzu pale. Pale unaanza na Mpanzu.
Maisha ya msimu uliopita yale yale.
Unaanza na Mpanzu. Sijui unanielewa, namba 10 unampa Chama.
Mimi natamani aanze Dumbia.
Winga unampa Libasa, winga unampa Matselala.
Natamani aanze Dumbia.
Alafu Aniseti huko anaambiwa soma mchezo. Umeona pale chini pale unampa Gavi. Ibrahim Jabali, Gavi hiyo. Alafu hapa chini ndo hamna Chagamba utafanyaje ndo chako Yusuf Kagoma. Ushasoma?
Yaani kwa nini kwanza umelalamika kidogo ndo ukataja jina?
Chagamba, hizo mechi za maamuzi. Hiyo mechi yenyewe Yanga ukiangalia kikosi akimkuta Kamara, chuma imeenda juu, wanauliza eneo la kiungo pale tunaenda kuini vipi? Lakini kwa Yusuf Kagoma wanamjua. Maona Chagamba, wanamjua. Yaani amke vizuri tu. Fullback unampa Duchu, fullback Chagamba usiulize kwa sababu Shomari Kapombe bado majeraha. Fullback unampa Duchu, fullback unampa Nixon Kibabage.
Mzee wa kujitutumua.
Paulo Madini mzee wa kujitutumua.
We.
Pale 4 na 5 Chagamba usiulize tena Chagamba.
Sasa hicho kikosi
Una Ivory Coast, una South Africa.
unachokipanga wewe
Alafu uko golini usiulize tena una Kobisi mwanangu Kasali.
Kobisi Kasali.
Huo ndo mziki kesho mimi naanza nao.
Miraji.
Sabu pale nani seti pale.
Huyo ndo akubadilisha matokeo.
Yaani ndo mchezaji ana asilimia kubwa kipindi cha pili kuingia. Ani seti au wengine nitawafikiria kwa umbali sana.
No.
Sijui unanielewa. Sio kila mchezaji lazima acheze Chagamba.
Sawa, lakini Miraji nikiangalia sasa kikosi chako afu nikajaribu kukipanga cha Yanga kichwani.
Mechi zipo nyingi. Yanga kesho Chagamba kikosi wala hakiwezi kubadilika sana.
Ndio nasema
Golini utamkuta Diarra, fullback mbili unawekewa jeshi. Tatu huko anaanza Zimbwe.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Mohamed Hussein. 4 na 5 pale ataanza Bakari Nondo Mwamnyeto, ataanza pale na Ibrahim Bacca.
Ndio.
Shansoma. Namba 6 pale kesho atacheza Duke Abuye.
6 na 8.
Nisikiliza mimi ninachokwambia.
Sawa.
6 kesho atacheza Duke Abuye, mwanamume asiochoka. Maona winga moja anacheza Maxi Nzengeli, winga moja anacheza Allan Okello. Namba 8 pale anacheza Mudathiri haya.
Yaani Kangwanda yuko nje hapo.
Kangwanda pale Chagamba pale anaenda kuwekwa na nani pale na Shashamani. Yaani muda sasa.
9 na 10.
Yaani wale wanabadilishana hivi mimi nakwambia utaona.
Kumbe. Mbona sasa shaona anayeshinda?
Utaona.
Sasa shaona anayeshinda.
Chagamba mimi kwa mechi ya kesho mimi chama langu nalipa nafasi ndogo kwa sababu mimi najua maandalizi ya dabi yanatakiwa nje makubwa kuliko ndani. Si nje tuna vipande. Na hiki kipande kilichoongezeka leo cha Selemani Mwalimu utakuja kuona.
Cha 4. Cha kwenu mashabiki.
Mabosi waongo sana. Mabosi waongo. Huyu alituambia 1 2 3 fresh. Kila msimu fresh. Hatua mwisho tunaenda kusajili sisi.
Lakini Miraji.
Haya, huyu huku hela ipo benki, network imepotea. Haya. Huyu huku ye katengwa anatafuta media kwenda kupasua. Sasa kuna nini hapa?
Miraji tusiendelee ili wasije wakakutishia tena maisha, tumalizie hapa.
Waweza kwenda kumfunga Yanga hivyo? Wanitishie tu. Wanitishie, lakini mimi nahitaji wajue ukweli ndio huo kwa mabosi wetu.
Sema nilikuwa sijui bado hizi swaga za kutishia na maisha kumbe zipo.
Nazo message nazo.
Mimi nilijua msimu ule kule ndio ulikuwa mwisho.
Message nazo. Message nazo tena wengine tupo nao hapa.
Message ninazo.
Hapa hapa station.
Wengi wapo tu. Tena hapa ndo wapo wengi kuliko huko pande nyingine. Amini champion ninachokwambia.
Mashabiki wa timu gani?
Wa Simba ndo wengi.
Ndio wanaokutisha maisha.
Wa Simba ndo wengi. Wanajiona Simba yao. Wanajiona Simba yao Chagamba. Wakati sisi mnyama akiua si furaha yetu zaidi ya hiyo pesa.
Sawa Miraji.
Furaha yetu zaidi ya hiyo pesa kwa sababu wao wanatetea matumbo yao. Kiongozi fulani asiondoke akae getini atuchomeshe.
Ila mimi ningekuwa mimi yani
Umeona aokote. Kwa nini goli 5 kimetokea nini? Si ndio hao wanaompigia kelele arudi. So wamechukua pale milioni 10 pale wamepewa gawane pale. Wameenda kutupigisha shoti pale. Sisi tunajua mengi kuhusu goli 5, sema tunakausha tu. Alafu leo si ndio wamempeleka Pacome Yanga? Si ndio wamempeleka Yojeshi Yanga? Si ndio wamempeleka Stephane Aziz Ki Yanga? Stephane Aziz Ki anakwambia chaguo lake la kwanza Simba. Kiasi alichokitaja cha kawaida. Bibie Babla kaenda jamani, mzigo huyu mwanamume apokei simu.
Sawa.
Toa kutuletea. Wewe una Stephane Aziz Ki kwa mishutile pale inatokea nini? Yanga angetufunga mara 6 sisi.
Ile mimi
Una Pacome, una yao jeshi Khalid Aucho anamfuata mpaka Emmanuel Kayanda Okwi. Baba mimi niende wapi? Anaambia wewe mdogo wangu vipi? Uende wapi? Mimi nimecheza wapi? Mwamba kila kipigwa simu inaandika rudia tena, bila shaka ushamjua.
yani mimi nahisi pesa iko benki.
Bila shaka ushamjua yule katuumiza kweli Chagamba, wala sikongopee mtu mwanangu.
Sawa.
Kweli Chagamba.
Ila mimi wakinitishia na wataja. Mimi siwezi kukaa na kitu bwana. Na wataja.
Mimi bila shaka ninatagi ubavu Chagamba. Mimi sio mwepesi ujue.
Najua.
Mimi ninatagi ubavu.
Mimi nawataja tena najua pa kuwapeleka.
Yaani mimi kukwambia message hiyo nimempa Abduli, unafikiri Abduli?
Mimi najua mbona imeenda mbali hiyo.
Message imeenda domu hiyo. Wala niona hivi. Mimi Chagamba sasa hivyo, mimi sio mwepesi kihivyo.
Ngoja niondoke.
Mimi ninatagi ubavu. Yaani unaweza kuona mimi nipo peke yangu, lakini Chagamba ukitaka kuamini mimi ninatagi ubavu, siku Mwenyezi Mungu aichukue roho yangu. Alafu uone watu watakuja kunizika mimi. Ndio utajua kweli mara moja alikuwa anatagi ubavu.
Selemani Mwalimu mwananchi.
Haipingiki hiyo. Tunaenda kamuulize Mohamed Dewji hela bado ipo benki. Unaniuliza mimi?
Nimekwambia Selemani Mwalimu ni mwananchi.
Kawaulize viongozi wa Simba. Kawaambie bwana Selemani Mwalimu wananchi, hela bado ipo benki.
Kwa mnataka mkasajili au?
Kawaulize viongozi wa Simba.
Ngoja, yani mnataka mkazibe pengo? Hey.
Sasa majibu watakupa viongozi wa Simba, wataziba pengo au wasibi pengo? Nenda kawaambie hivi, Selemani Mwalimu mwananchi, hela bado ipo benki.
Sema Dumbi anatosha.
Wewe anasema ipo benki, eti hela yangu ipo benki. Hela yako ipo benki, mbona pale unahitaji jina la benki fulani? Na ukienda pale unaomba hela yako. Pale si unaomba hela yako, unaomba unachukua, na barua unaomba, na saini unaandika kabisa watu wakujua kama wewe.
Na barua unaandika.
Sasa hapo hapa si unaomba hela yako unachukua, pale unaomba na unaambiwa panga mstari.
Sawa. Hamna, kuna sehemu kuna banki mila.
Sasa eti mimi hela yangu nipange mstari?
Utaki.
Hela yangu?
Utaki.
Muulize Fernando Torres wewe.
Miraji, mimi ngoja niondoke.
Hatari.
Mimi naomba niondoke.
Subiri. Nikupe story kidogo ya Torres.
Mimi naomba niondoke. Ilikuwaje?
Nikupe story kidogo ya Torres.
Ilikuwaje?
Torres kipindi anasajiliwa sasa, anaingia Chelsea. Mwanamume wa Kirusi akamwambia wewe, hey, njoo kwenye boti huku. Torres akachukua mwanangu na kaka mpaka kwenye boti. Kufika pale akaambiwa saini mkataba, akasaini, akaambiwa afungua pale. Akafungua, achukua chako.
Hapa hapo kwenye boti.
Hapo hapo kwenye boti.
Mzigo wako huo.
Mzigo wako hapo. Mwanamume wa Kirusi huyo. Wewe anakaa benki. Nani kakwambia hela anakaa benki? Tajiri hela yake inakaa mkononi Chagamba. Ndio maana unaambiwa benki kiganjani.
Sawa.
Kwa nini maana nakwambia benki kiganjani vipi?
Mzigo kwako.
Usichelewe.
Sawa.
Sasa issue ya Selemani Mwalimu tumechelewa kwenye ndege.
Ila Yanga.
Benki zimefungwa.
Ila Yanga.
Yanga wamekufanya vile makusudi, hawana shida ya Selemani Mwalimu.
Ni mwendelezo ule ule wa kina Chama, Zimbwe.
Hawana shida ya Selemani Mwalimu. Mimi sinakwambia.
Chama Zimbwe, wale wale.
Tena bora hata Zimbo kacheza kuliko Selemani Mwalimu.
Mkude Simba.
Selemani Mwalimu Chagamba ndo mechi za kucheza pale utazihesabu.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.